Imesomeka vizuri hiyo. E bana, sasa hivi tunaelekea hapa.
Teknolojia.
Matumizi yangu ya internet naweza nikasema yamechukua asilimia kubwa kwenye maisha yangu kwa hivi sasa, na inakuwa ni kwenye nyanja zote.
Kiwango ni kikubwa cha mafanikio kuliko awali, na hii yote inatokana na
Mitandao inatazamwa na watu ambao wengine huwaoni.
Kuna kitu niliwahi kujutia kukiposti, lakini baada ya kuona kwamba hiki kitu sijafanya sawa, nilikifuta immediately.
Nilitapeliwa kabisa mtandaoni. Kipindi nasoma chuo, ada ilikuwa imepelea, nikapitapita kwenye magrupu ya WhatsApp hapo, nikaona kuna mtu anasema yeye anakopesha na anakopesha kwa riba nafuu.
Ambalo wengi ndio linawaingiza matatani ni kujiunga na linki mbalimbali ambazo hujui usalama wake ukoje.
Teknolojia.
Elimika kiteknolojia.
Elimika kiteknolojia. Tuko hapo hivi sasa, mabibi na mabwana.
Yes, bwana, ndo tunaingia hapa kituo hiki cha Elimika Kiteknolojia. Kwa kile ambacho utakisikia hapa, utatuandikia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia 0797 779 735. Kumbuka kipindi hiki cha Elimika Kiteknolojia kinakujia kila siku za Jumatano kupitia Drive Mix ya 93.7 Jembe FM. Na Jumatano iliyopita tulikuwa tunaangazia kwenye upande wa fursa za kidigitali.
Shua, shua.
Sasa hii leo tunakuja na mada nyingine ambayo inahusu rasilimali na sehemu za kupata msaada.
Kabisa.
Rasilimali na sehemu za kupata Yes, kumbuka Elimika Kiteknolojia ni sehemu ya program ya mpango wa ushirikiano kidigitali Tanzania kupitia shirika la Tech and Media Convergency kwa ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania kwa kushirikiana na idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani.
msaada.
Lengo ikiwa ni kuwajengea wananchi uelewa na kukuza ufuatiliaji wa vyombo vya habari, lakini pia kujua masuala ya kiteknolojia. Tizama sasa hii leo tunakwenda kuzama kwenye rasilimali na sehemu za kupata msaada.
Oh, yes.
Mambo ya mtandaoni kuna vitu vingi sana huko vinatokea.
Yeah.
Lakini sasa kama kuna shida imekutokea, unapatapataje
msaada? Na unajinasua vipi?
Yes.
Mchongo uko hapa kupitia Elimika Kiteknolojia. Bana, kadi watu wengi wanavyotumia mitandao kwa mawasiliano, iwe katika biashara au kujifunza, uhalifu pamoja na masuala yale ya kutapeliwa mitandaoni inazidi kuwa tatizo kubwa sana.
Kabisa.
Tunashuhudia udanganyifu wa mitandaoni, wizi wa utambulisho, udukuzi, tunazungumzia masuala ya hacking pamoja na unyanyasaji wa mitandaoni ni moja kati ya changamoto ambazo zinawakumba watu wengi sana.
Yes.
Na watu wengi hawajui jinsi ya kuweza kuripoti uhalifu huo wa mitandaoni au wapi kwa kupata msaada wa kisheria. Sasa mwongozo huu ambao tunakupatia kwa siku ya leo au darasa ambalo tunakupika hii leo, basi utakwenda kusaidika wewe ambaye unatusikiliza kuelewa hatua za kuripoti uhalifu ambao unajitokeza huko mtandaoni, sehemu za kupata msaada wa kisheria au jinsi gani ya kuweza kujilinda pale ambapo unakutwa na tatizo kutoka huko mtandaoni.
Ya, lakini ni muhimu pia ukashiriki nasi kwa mapema sana ukituandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi ukijibu kwamba uje unajua jinsi ya kuripoti uhalifu wa mtandaoni? Utuambie kama unajua inakuwaje. Lakini pia kama hujui basi tueleze, na kama ilishawahi kutokea tukio la uhalifu mtandaoni na ukashindwa kujua pa kwenda, shiriki nasi kwa ujumbe mfupi wa maandishi, tuandikie sasa kwa 0797 779 735, 0797 779 735. Hapo unatuma tu ujumbe mfupi wa maandishi.
Sure, sure.
Yes. Sasa ulikuwa unazungumzia hapa kuhusiana na watu kwamba je, wanajua mamlaka rasmi wapi pa kuripoti uhalifu wa mtandaoni Tanzania?
Ndio.
Sasa bwana, ikiwa mtu ni mhanga wa uhalifu wa mtandaoni anapaswa kutoa taarifa kwa mamlaka husika, mamlaka muhimu za serikali. Pale jeshi la polisi kuna kitengo cha uhalifu wa mtandaoni.
Ndio.
Sasa unatembelea kituo cha polisi ambacho kiko karibu na unaomba kuonana na kitengo cha uhalifu wa mtandaoni.
Sure.
Lakini kama hiyo haitoshi, unaweza ukapiga namba za simu za dharura Namba ya polisi. Kuna ile namba yao ambayo ni 112 na ile ya 111.
Yes, ziko namba mbili hizo.
112 na 111. Unaweza ukaripoti udanganyifu wa mtandaoni au unyanyasaji kupitia tovuti ya kitengo cha uhalifu wa mtandaoni ikiwa kama inapatikana. Kama haipatikani basi wewe unapiga tu ile namba ya polisi ya 112, 111 au 111, ama ukaenda moja kwa moja pale kituoni
cha polisi. Na vile vile mamlaka zetu za mawasiliano hapa Tanzania, tunazungumzia ndugu zetu wa TCRA, wao vile vile wanasimamia matumizi ya mtandaoni na kushughulikia malalamiko ambayo yanahusiana na udanganyifu pamoja na unyanyasaji mitandaoni. Sasa wana tovuti yao ambayo ni rahisi kabisa kuweza kuripoti pale na mwisho wa siku ukasaidiwa. Tovuti yao ni www.tcra.go.tz. Nairudia tena kwa manufaa ya kila mmoja ambaye anatusikiliza hivi sasa. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, bana, wao wana matumizi mazuri sana ya mitandaoni na wanashughulikia malalamiko kwa urahisi kabisa kupitia tovuti yao ambayo ni www.tcra.go.tz. Au kama vipi ukiona uko ni shida sana wewe kuweza kuwafikia, basi unaweza ukatumia ile namba yao ambayo ni ya mawasiliano, namba ya simu hiyo ambayo ni 022 241 2000. Nairudia tena 022 241 2000. Yani kule mwisho sifuri ziko tatu kama 2000.
Ya, kwa kama 2000.
Umeshasoma, eh?
Yes,
Kwa hiyo unaweza ukawasilisha pale malalamiko yako kwa TCRA na mwisho wa siku basi wakashughulikia malalamiko yako ambayo yanayohusiana na udanganyifu na unyanyasaji mtandaoni.
Lakini unajua mtandaoni bwana, tofauti na huo udanganyifu na hiyo watu kufanyia ile cyberbullying kwa maana ya unyanyasaji ama wakifanya hiyo hacking, yes, udukuzi. Kuna wengine pia mtandaoni wanawapiga watu pesa.
Yeah, sure. Utapeli.
Utapeli unatokea, unajikuta kwamba bwana wamekuibia fedha zako. Sasa na yenyewe pia uhalifu wa kifedha mtandaoni ama udanganyifu wa benki na pesa za simu.
Ndio.
Kuna njia ambayo unatakiwa wewe kuifata ili kuweza kuripoti. Unapaswa kupiga simu kwa huduma kwa wateja wa mtandao husika. Kwa hiyo inategemea kwamba wewe mtandao ambao unatumia ni mtandao gani.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukawapigia kwa haraka bwana, 1 2 3, kuna wale wanakuambia hapo hapo tunaweza kusimamisha huo ama kusitisha huo muamala. Bwana nimetuma hapa imeenda kimakosa, ama huyu mtu alikuwa ananibia. Kwa hiyo wanaweza wao wakakusaidia ukipiga huduma kwa wateja kwa mtandao ambao unatumia. Lakini matukio ya udanganyifu wa benki bwana, haya yanapaswa kuripotiwa kwa Benki Kuu ya Tanzania BOT au benki husika pia.
Okay.
Kwa bwana benki X bwana, kuna kitu mimi nimefanyiwa, kuna udanganyifu umetokea hapa 1 2 3, ama moja kwa moja kwa Benki Kuu ya Tanzania kwa maana ya BOT. Kwa mfano mtu unaweza ukapokea ujumbe mfupi umekuambia umeshinda shilingi milioni 1 ya Tanzania. Tuma shilingi 50,000 ya Kitanzania ili upate zawadi yako. Sasa hapo inabidi hiyo ripoti moja kwa moja polisi au mtoa huduma wa pesa za simu.
Okay.
Sababu wewe, yani mimi nimeshashinda milioni 1. Afu unaniambia nitume 50,000. Sasa simuchukue tu huko huko hiyo 50 afu mtumie mimi 950,000.
Si ndio manake? Why? Ambia, unajua tunataka kuona jinsi gani ambavyo hata wewe mwenyewe unajitambua. Unajitambua nini wakati kama nimeshinda si tayari obviously najitambua.
Mali yangu simnipe Yeah.
kabisa. Lakini pamoja na yote hayo, njia sasa za kuripoti, mtu anaweza akawa anajiuliza kwamba bana, nitawezaje kuripoti? Sawa, nimeshapewa hiyo michongo. Kuna hatua ambazo sisi tunakupatia hapa kama sehemu ya mwongozo kupitia 93.7 Jembe FM, elimika kiteknolojia. Kwanza kabisa unakusanya ushahidi wako.
Ewa.
Jambo la muhimu sana hili, zingatia kukusanya ushahidi wako. Mathalan unaweza ukaona unachukua zile picha za screen, zile screenshots zile za ujumbe au barua pepe au machapisho ya mitandaoni ya kijamii ambayo umekutana nayo kwamba bana, hii mbona mimi Imekaa kitapeli au imekaa kwenye Yes, mbona imekaa katika njia ambazo sizo, si ndio?
Ukai screenshot.
Kwa hiyo unaweza uka screenshot alafu mwisho wa siku ukawa umekusanya ushahidi wako hapo. Lakini vile vile unahifadhi zile namba za simu ambazo zimekuja zikiwa na mrengo huo huo wa kiutapeli.
Ewa.
Vile vile maelezo ya akaunti au risiti za miamala ambazo zinahusiana na uhalifu huo, hakikisha kwamba unazo. Andika tarehe, andika muda na maelezo kamili ya tukio. Yaani kwamba jamaa kama amekupigia muda fulani au labda alituma ujumbe siku fulani, basi unakuwa umenotice sehemu kwa usahihi kabisa, kwa sababu bahati nzuri ndugu zetu wa hawa wa mitandao ya simu pamoja na wasimamizi wa mamlaka kule wana mifumo ambayo ina rekodi kila kinachofanyika mtandaoni.
siku fulani, Kabisa, kabisa.
Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku basi wanapitia kwa usahihi pale pale katika ule ule muda, wanakwenda kutizama na wanakwenda kubaini moja kwa moja kwamba ni nani ambaye alihusika katika huo wasaa. Hapa ni katika kukusanya ushahidi.
Lakini sasa ushakusanya ushahidi, inabidi uripoti sasa kwa mamlaka.
Asante.
Unatembelea kituo cha polisi ambacho kiko karibu na unatoa taarifa rasmi. Yaani hiyo sio sasa umekusanya ushahidi afu umekaa nao muda mrefu. Unajua kuna zile pia mtu amekuibia simu mpaka ameenda kuifanyia mafekeche huko. Wewe yani ndio unaenda kuripoti, yani wiki mbili.
Ndio.
Umeibiwa leo unakaa wiki mbili unaenda kuripoti bwana.
Jamaa kashatupa mpaka ile line yake.
Kila kitu.
Na ushahidi aisha
Ashavuruga vuruga. Kwa hiyo anatembelea kituo cha polisi kilicho karibu, natoa taarifa rasmi, lakini pia piga simu kwa watoa huduma wa simu ikiwa ni kashfa ya pesa za simu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo bwana waambie bwana unachukua simu ya mtu mwingine ambaye anatumia mtandao sana ule wa kwako.
Ndio.
Unapigia bwana huduma kwa wateja, bwana mimi ni fulani fulani ambaye namba yangu ni fulani, hii hapa nimeomba kwa mtu mwingine.
Ndio.
Sasa hiyo namba yangu kuna 1 2 3 imetokea. Kuna wakati mwingine pia wanaweza wenyewe pia wakafungia hiyo line.
Ndio.
Ama labda kuna namna ambavyo wanaweza wakafanya Yes, yes.
ufuatiliaji. na mwisho wa siku wakambaini na kumnasa katika mitego yao, kumweka katika mikono ya sheria.
Yes, lakini pia wasiliana na TCRA ama kitengo cha uhalifu wa mtandaoni kwa hivyo visa vya ulaghai wa mtandao.
Okay.
Usikae kimya, TCRA pia wafahamu.
Kabisa. Yote tisa, baada ya kuripoti kwa mamlaka haupaswi kukaa hivi hivi tu kwamba mamlaka wao watafanya kila kitu, watamaliza hiki na kile nini. Hapana. Hakikisha kwamba unafuatilia taarifa yako. Unapata namba ya kumbukumbu kutoka kwa polisi au mtu wa huduma. Hapa nazungumzia kwa upande wa polisi, wao wanatupa zile RB number, si ndio? Ndio kumbukumbu hiyo.
Alafu si ukifika kule utaambiwa baba mpelelezi, utapewa afisa mpelelezi bwana wa kesi yako huyo ni fulani. Kwa hiyo unachukua namba yake pale.
Ni fulani bin fulani. Chukua namba yake na vile vile hakikisha kwamba una save vizuri kabisa kwa ajili ya ufuatiliaji, na vile vile endelea kufuatilia maendeleo ya kesi yako. Mwisho wa siku ripoti tena ikiwa tatizo halijatatuliwa, ili mwisho wa siku upate msaada wa kisheria kwa waathirika au uhalifu ambao umeweza kujitokeza mtandaoni.
Safi. Wakati huo huo bana, Tunakukumbusha kwamba swali letu ni jepesi sana ambao unaweza ukashiriki pamoja nasi kwa kutueleza.
Yaba.
Toka tufahamu pia kama wewe hapo ulipo unajua jinsi ya kuripoti uhalifu wa mtandaoni. Kama unafahamu na wewe shiriki pamoja nasi, lakini pia kama haufahamu basi unaweza ukashare na sisi tuendelee kukufahamisha kwa uzuri zaidi. Lakini wakati huo huo pia kama kuna tukio ambalo kupigwa la mtandaoni ukishiriki nasi pia ni vizuri. Kwa nambari yetu hiyo ya 0797 779 735.
Nairudia tena kwa faida ya kila mmoja ambaye anatusikiliza hivi sasa. Bana, hii ndio message namba yetu kwa ajili ya kipindi chetu cha Elimika Kiteknolojia. 0797 779 735, namba ya usaidizi kabisa hiyo kuhusiana na masuala mazima ya kama chochote umekutana nacho au labda kuna ujumbe wote kuhusiana na kipindi hiki au segmenti hii ya Elimika Kiteknolojia, basi unaweza ukashare nasi kupitia Jembe FM.
Matumizi yangu ya internet naweza nikasema yamechukua asilimia kubwa kwenye maisha yangu kwa hivi sasa, na inakuwa ni kwenye nyanja zote.
Kiwango ni kikubwa cha mafanikio kuliko awali, na hii yote inatokana na
Mitandao inatazamwa na watu ambao wengine huwaoni.
Kuna kitu niliwahi kujutia kukiposti, lakini baada ya kuona kwamba hiki kitu sijafanya sawa, nilikifuta immediately.
Nilitapeliwa kabisa mtandaoni. Kipindi nasoma chuo, ada ilikuwa imepelea, nikapitapita kwenye magrupu ya WhatsApp hapo, nikaona kuna mtu anasema yeye anakopesha na anakopesha kwa riba nafuu.
Ambalo wengi ndio linaoingiza matatani ni kujiunga na linki mbalimbali ambazo hujui usalama wake ukoje.
Elimika kiteknolojia.
Yes, bado tuko pamoja kupitia 93.7 Jembe FM na Elimika Kiteknolojia. Ndipo ambapo tupo kwa ajili ya kupata elimu, na leo tuko kwenye mada ya sita ambayo inahusu rasilimali na sehemu za kupata msaada. Yes, sasa kupitia ujumbe mfupi wa maandishi 0797 779 735 kuna ndugu yetu ambaye ametutumia ujumbe mfupi wa maandishi mapema, anaitwa David Karia kutoka Mwanza, asema mimi sijawahi kutapeliwa, ila meseji za utapeli huwa nazionaga sana, kwa hiyo sio kesi. Pamoja sana hapo studio kaka.
Okay.
Kwa hiyo anakutana nazo zile message, Lakini yeye hajawahi kuingia mkenge.
Message. Kutapeliwa. Kwa hiyo kwa msaada bana, hakikisha kwamba bana unaziripoti hizo message ili kuwasaidia hata hao wengine ambao ni inawezekana ni ndugu yako, inawezekana akawa mama yako au akawa baba yako, ili kesho na kesho kutwa kwamba wasije sawa wamekukosa wewe, lakini wanaweza wakawapata wengine.
Asije akatapeliwa, Ya, na ile namba si ukiripoti kule wanaifunga.
Ndio. Wanaifunga.
Kwa hiyo angalau unakuwa umewasaidia Watanzania wenzio pia.
Sure.
Yes, lakini bwana pamoja na kuripoti, zungumzia hapo kuripoti kwa mamlaka, kwa mwanzoni unakusanya ushahidi ule, unaripoti kwa mamlaka, lakini pia unafuatilia taarifa.
Ndio. Taarifa.
Sasa kuna msaada wa kisheria kwa waathiriwa wa uhalifu wa mtandaoni.
Sure.
Ambapo waathiriwa wa uhalifu wa mtandaoni wanaweza kuhitaji msaada wa kisheria ili kutafuta haki. Sasa unatafuta wapi? Kuna kituo cha sheria na haki za binadamu, LHRC. Hawa wanatoa msaada wa kisheria bila malipo kwa waathiriwa wa uhalifu mtandaoni.
Okay.
Kwa hiyo wao bila kuwapa chochote, ila wao wanakusaidia.
Ndio.
Unaweza ukatembelea kwenye tovuti yao ambayo ni www.humanrights.or.tz. Ni www.humanrights.or.tz, ama ukapigia kwa simu nambari 022 277 3038, 022 277 3038.
Yes.
Hao pia wanatoa msaada.
Kabisa. Na sio hivyo tu, unajua kuna wengine ambao pia wanatoa msaada bila kutoza chochote.
Tofauti na hawa LHRC, yeah.
Kituo cha sheria ya haki binadamu, si ndio? Lakini vile vile wako hawa wanaitwa Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania. Tunazungumzia TAWLA. Unaona? Hawa pia nao wanasaidia wanawake pamoja na watoto ambao wamekumbwa na unyanyasaji mtandaoni au uonevu wowote ule mtandaoni. Kwa hiyo unaweza ukawafuata hawa ofisi zao kama unazifahamu zilipo, au labda unaweza ukauliza ndugu jamaa na marafiki kutoka katika himaya yako hapo. Kuna viongozi mbalimbali wa serikali kutoka katika mtaa wako hapo, wanaweza wakakupa usaidizi. Au labda kama unaona kwamba hii itakuwa ni mwendo mrefu sana, kuna tovuti yao hawa Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania, unaona eh?
Ndio.
Kwa hiyo unapitia tovuti yao kupitia www.tawla.or.tz. Nairudia tena ni www.tawla.or.tz. Hawa ni chama cha wanasheria ya chama cha wanasheria wanawake Tanzania, yani TAWLA, ambao nao pia wanasaidia wanawake na watoto ambao wamekumbwa na unyanyasaji mtandaoni pamoja na uonevu wowote ule ambao unapatikana huko.
Msaada upo, lakini unajua ni mambo ya kisheria. Kama ni mambo ya kisheria, na sisi tuna Wizara ya Katiba na Sheria ambapo hapa kuna sekretariat ya msaada wa kisheria ambao wanatoa msaada wa kisheria kwa ambao wamedanganywa, kudukuliwa au kunyanyaswa mtandaoni.
kabisa,
Sasa cha kufanya, Wewe tembelea tu mahakama za ndani ama ofisi za msaada wa kisheria za wilaya.
Okay.
Kwa maana kwamba mambo yasiwe mengi.
Ndio.
Wizara ipo ya Katiba na Sheria. Kwa hiyo bwana, mimi nimefanyiwa hiki na hiki bwana, mimi kuna picha zinasambazwa huko mtandaoni.
Picha zangu binafsi hizo.
Ambazo haikuwa ridhaa yangu hata pengine kupigwa hizo picha, alonipiga afu ameziweka huko. Unajua pia kuna wale watu ambao wanajisahau, sio tunasema ni ulimbukeni wa mtandaoni ama ndo hivyo teknolojia. Mtu unakuwa kwenye mahusiano alafu unapiga piga zile picha ambazo ni picha za utupu utupu.
Sure.
Baadaye mnatengana.
Ndio.
Yule mwenza anakuambia sasa hizi nazisambaza ambaye alikuwa nazo sasa yule DX anakuambia naziposti mtandaoni, unazikuta kweli mtandaoni zimesambazwa. Sasa ikitokea hivyo basi pamoja na maeneo mengine ambayo unaweza kupata msaada, lakini pia hata kupitia Wizara ya Katiba na Sheria unaweza kupata msaada kwa kutembelea mahakama za ndani ama ofisi za msaada wa kisheria za wilaya.
Safi sana. Lakini tuwakumbushe tu wasikilizaji wetu bana, kuna hizo namba za dharura na vikundi vya msaada kwa masuala ya kidigitali. Namba hizi za dharura ambazo zinatambulika kabisa kitaifa.
Ndio.
Tukianza na namba za dharura za polisi ni ile 112 na ile nyingine ni 111.
11.
Hiyo ni namba ya dharura ya polisi Tanzania. Lakini vile vile kuna namba ya TCRA kwa usalama mitandaoni ambayo ni 022 241 2000. Nairudia tena 022 241 2000. Yani hapo nimeitaja katika njia mbili tofauti ili kuna wale watu wengine ambao wanachukuaga namba kamili kamili, si ndio eh?
Ndio.
Ikawa kwao msaada. Hiyo ni namba kutoka TCRA kwa ajili ya usalama mtandaoni. Lakini usisahau kuna msaada wa ulinzi kwa watoto, matukio ya uonevu mtandaoni ambapo namba yake ni 116. Unaweza ukaitumia hiyo ukawa salama zaidi na ukawa nafasi nzuri zaidi kwa ajili ya kuwa kitaalam zaidi.
Safi.
Yaba.
Bwana, endelea kututumia ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa nambari ya 0797 779 735 ukitueleza wewe unajua jinsi ya kuripoti uhalifu wa mtandaoni, lakini kabla ya kufikiwa na huo uhalifu kuna namna ya kukaa salama mtandaoni. Sasa je, unajua ama unakaaje usalama mtandaoni, ama na hii elimu pia ya namna ya kuweza kujilinda dhidi ya uhalifu wa mtandaoni tofauti na kusikia redioni katika jamii ambayo inakuzunguka. Je, kuna namna yoyote ambayo unaweza ukaipata hii elimu? Kuna maoni kwanza hapa ndugu zetu wanatueleza kuhusiana na namna ambavyo wao wanajilinda na wanakaa salama mtandaoni.
Mtandaoni sio salama, hakuaminiki, lakini hatuwezi tukaukimbia mtandao sasa hivi kwa sababu ndo huko tunakoishi, ndo kuna hela yetu, ndo kuna taarifa zote tunazozihitaji, marafiki zetu, connection, biashara, kazi, kila kitu sasa hizi kiko kwenye mtandao. Kwa hiyo badala ya kukimbia mtandao ili uwe salama, inabidi sasa ujifunze namna salama ya kuishi kwenye mtandao, na kuna mambo tu ya msingi ambayo inabidi uzingatie kwa ajili ya kutunza usalama wako na taarifa zako. Kuna vitu ambavyo kwenye mtandao vinakutambulisha wewe, na hivyo vikidondokea kwenye mikono ya watu ambao sio salama, vinaweza vikatumika vibaya, ikaonekana wewe ni mtu mbaya, ikaonekana wewe unafanya mambo mabaya au ni mhalifu, kwa sababu tu utambulisho wako tayari uko kwenye mikono ya watu wengine. Sasa ni kwa namna gani unaweza ukawa salama kwenye mtandao? Ili uwe salama kwenye mtandao, tunza taarifa zako zote za muhimu. Taarifa ya kwanza ambayo unatakiwa kuitunza ni namba yako ya simu. Mtu mwenye nia mbaya anaweza akaitumia kuwasiliana na wewe na akakutapeli. Tunawafahamu wale wa tafadhali piga namba hii, tafadhali tuma namba hii, au wale waliopigiwa simu na watu waliojitambulisha kama ni walimu wa shule ambako watoto wao wanasoma na wakasema mtoto anaumwa sana, tunahitaji fedha kwa ajili ya matibabu. Imetokea sana, ni kwa sababu namba yako imedondokea kwa mikono ambayo sio salama.
Kitu cha pili unatakiwa kutunza sana ni email yako. Kabla ya watu watuma kwenye namba hii kuja, tulikuwa tunapokea email ambazo zilikuwa zinasema umeshinda milioni kadhaa, umeshinda bilioni kadhaa, na imegongwa hadi mihuri. Na baadhi ya watu walikuwa wajiulizi kwamba nimeshindaje bila kujiunga kwenye shindano lolote. Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda moja kwa moja kuanza kuwatafuta waliotuma email ili kuweza kupata hiyo fedha walioshinda. Matapeli wa mitandao wanatumia sana saikolojia kuliko uwezo wao wa kucheza na kompyuta na mitandao. Saikolojia yetu ndio inatufunga sana, na ukishatoa taarifa zako za msingi ni rahisi kabisa wakakutumia taarifa ambayo kisaikolojia itakubana, itakushika, na wewe utatoa taarifa zako zaidi na zaidi na zaidi, na baadaye utajikuta taratibu umeanza kuwapa hela. Unakuja kushtuka ushatapeliwa. Watu wenyewe si ajabu hata hawako nchi yako, wako kwenye nchi nyingine. Tunza email yako, puuzia mawasiliano ambayo unakuwa na mashaka nayo, puuzia email zozote ambazo zinakutaka kutoa taarifa zako ama fedha ama zile ambazo unakuwa na mashaka nazo kwamba hazijatoka kwa watu ambao unawaamini. Ignore chochote ambacho ukiamini kwenye email yako. Kitu cha tatu unatakiwa kutunza sana mtandaoni na hata kwenye baadhi ya mataasisi ambayo tunaweka taarifa zetu ni fingerprints. Ukumbuke usajili wa vitambulisho vya taifa na baadhi ya maeneo mengine ya msingi kama mlipa kodi, kama bima yako, yanatumia fingerprints. Sasa ukijichanganya hizo hizo fingerprints ukaziweka kwenye maeneo mengine, watu wanaweza wakazitumia kuaccess taarifa zako nyingine au kujitambulisha kama wao ndio wewe, na wakafanya jambo ambalo halifai, wewe ndo ukawa held accountable, wewe ndo ukakamatwa, wewe ndo ukaonekana ni mhalifu, kwa sababu fingerprint ni unique. Hakuna watu wawili ambao wana share fingerprint moja, hata kama ni mapacha. Kitu cha nne unatakiwa kukitunza sana pia kwenye mitandao ni sura yako. Ni ngumu kuificha, lakini pia ikiwezekana kuwa makini unapoiweka sura yako kwenye mitandao. Sasa hivi kuna facial recognition. Simu yako inaitambua sura yako na simu yako mengine inafunguka kwa kuitazama tu sura yako. Baadhi ya maofisi wafanyakazi wake wakifika tu, sura zao zikionekana kwenye kamera, milango inafunguka. Kama sura yako haipo, mlango haufunguki. Sasa sura hii hii inaweza ikatumika vibaya maeneo mengine. Kwa sasa hivi zipo artificial intelligence ambazo zinaweza zikaitengeneza sura yako ikaonekana vile vile, utadhani wewe ndo unaongea. Wanachukua video yako, wanazalisha video nyingine na unaonekana ukifanya tukio sehemu ambayo hata hujawahi kufika, na ukiangalia kwa ukaribu unaona sura ni ya kwako kabisa. Kama ukiweza kuitunza sura yako itunze, lakini pia angalia mienendo yako pia kwenye mtandao, ili isije ikawa rahisi kutumia sura yako kuipachikia kitu kingine, na ikawa rahisi kuelezea kwamba si mnaona ishawahi kufanya hili na hili, kwa hiyo hata huyo ni yeye, hata kama huyo aliyefanya hivyo sio wewe. Hiyo inaitwa deep fake. Jambo la tano ambalo ni la muhimu sana kulitunza kwenye mitandao ni sauti. Inaendana sana na video. Sasa hivi unaweza ukaiclone sauti yako ukaizalisha mara ya pili au mara ya tatu, na ikisikika sehemu watu watahisi ni wewe hata kama sio wewe. Kwa mfano, mimi naweza nikaamua nikaikloni sauti yangu, badala ya kurekodi vipindi na kuviweka kwenye mtandao na kwenye TV, nikawa naandika na naviunganisha na picha, na niona tu ninaongea, lakini kumbe sio mimi. Tayari hiyo ni deep fake. Kama imetumika kwa njia nzuri kufundisha watu, kuwaelimisha, kupunguza gharama kwenye baadhi ya vitu, inahisi ni sawa, lakini kama inatumika kwa ajili ya nia ovu, kwa ajili ya kuwaumiza wengine au kujinufaisha kwa gharama ya kuwaumiza wengine, hilo linakuwa sio jambo zuri sana. Sasa hivi China tayari wameshawatengeneza influencers, social media influencers ambao sio binadamu, ni artificial intelligence, wana sura na sauti ambazo ziko unique na tayari wana profile zao, wanatengeneza matangazo na watu wananunua. Kama hujaambiwa, unaweza hata usishtuke kwamba wale sio binadamu. Kwa hiyo kabla sauti yako na sura yako kutumika, kuwa makini sana kwa kile unachokifanya mtandaoni, japokuwa baadaye inaweza ikageuka ikawa fursa kwa ajili ya kipato. Labda unaweza ukatoa rights, unaweza ukatoa haki kwa ajili ya kutumia sura na sauti yako kwenye baadhi ya vitu na wewe ukanufaika kwa kulipwa, lakini kama wanaotumia hawaamini, ni bora usifanye.
Yes, bwana huyo ni Michael Kamukulu ambaye yeye ni mtaalamu wa usalama mtandaoni akieleza jinsi ya watu ambavyo wanaweza kujilinda. Sasa turudi kwanza kwenye maoni au tusonge songe mbele?
Tusonge mbele.
Ah, okay. Sasa bwana
Tusonge mbele kwa kutizama yale ambayo tunayamiliki hapa katika masuala mazima ya michongo pamoja na Elekezi kuhusiana na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa katika maeneo tofauti tofauti. Yes.
Ya, tunaanza bwana na kuangazia hili swala la simu, teknolojia mtandaoni huko na penyewe pia pananoga kama ukiwa una simu ambayo ni rahisi kuingia mtandaoni, na ukiwa ushajua elimu ya kukaa salama mtandaoni, basi unakuwa na simu kali kama ile ya Infinix Smart 20 ambayo imetoka sasa hivi ni toleo jipya kabisa, ikiwa na processor ya kisasa ya MediaTek Helio G81 Ultimate ambayo ina uwezo wa kucheza games na kufungua apps kirahisi. Lakini upande wa voice call unatoka piwa kabisa, mawasiliano safi hata ukiwa kwenye makelele, na design yake imekuja na uimara wa military grade IP64 ambayo inaifanya simu yako ikidondoka urefu wa mita 1 haiwezi kupasuka, lakini ikiingia kwenye maji ukaitoa bado unaweza kuitumia bila changamoto ya aina yoyote. Sasa jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba ukinunua simu hii ya Smart 20 leo alafu ikapata tatizo la kioo ndani ya miezi 3 ya mwanzo tokea ununue, unatengenezewa bure kupitia Car Care. Hii ndio maana tunasema sisi Smart 20 kusumbuliwa na simu sio shida zetu. Smart 20 inapatikana madukani muda huu, usibaki nyuma. Unaweza pia kutembelea kurasa za mitandao ya kijamii Facebook na Instagram at Infinix Mobile TZ kupata taarifa zaidi na kufanya manunuzi.
Kabisa. Pamoja na yote hayo, vile vile taarifa kutoka ofisi ya Maalim Hassan iliyopo Nyasaka Msumbiji, msikiti wa pili Gengeni, inayotangazia watu wote wanaopitia changamoto mbalimbali katika maisha kama vile matatizo ya mahusiano, ndoto mbaya, changamoto za kikazi, kukataliwa, ahadi zisizotimia, kukosa furaha, migogoro isiyoisha pamoja na mipango kutokamilika. Sasa ni zamu yako. Maalim Hassan anakuandalia utaratibu maalum wa dua kubwa na visomo maalum kwa ajili ya kumwomba Allah mtukufu atuondolee changamoto zote zinazotukabili. Pia kombe litasomewa dua kubwa kwa ajili ya watu wenye changamoto mbalimbali. Kombe hilo linapatikana kwa sadaka ya shilingi 5,000 tu. Dua hiyo itafanyika tarehe 19 mwezi huu wa 4 mwaka 2026 pale msikiti wa Shamswayat Kirumba. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 6 mchana. Hakuna kitakachozuia tena kufikia mipango yako. Timiza malengo yako na kushinda changamoto yako kwa uwezo wa Allah mwenye kuneemesha neema ndogo na kubwa. Kwa mawasiliano zaidi basi piga simu namba 0713 251 682 au 0784 251 682. Watu wote mnakaribishwa.
Okay, bwana, asante sana kwa ambao tumia ujumbe mfupi wa maandishi kwa nambari yetu ya 0797 779 735. So mimi naitwa Nuriat, naishi Kirumba. Sijawahi kutapeliwa ila wananitumia message lakini nikipigia inakuwa haipatikani. Na yeye anakutana na message lakini akipiga haipatikani. Wewe anasema je, wanaotuma SMS za waganga wa kienyeji nao tunaweza kuwaripoti kupitia namba zipi? By Mwanajangwani kutoka Nyasaka.
Okay.
Mganga wa kienyeji kutoka nani?
Kule kwetu
kule kule. Sasa bwana, kama ambavyo unaripoti wahalifu wengine, naye pia unamripoti vivyo hivyo kwa hatua hizi ambazo tumekueleza. Unachukua picha ya screenshot za huo ujumbe, kama ni barua pepe au machapisho ya mitandao ya kijamii, kwa namna ambavyo yeye ameweza kutumia, alafu moja kwa moja unapeleka kwenye mamlaka.
Okay. Twende kwenye maoni sasa.
Yes.
Maoni ya namna ya kujilinda mtandaoni. Wadau mbalimbali wameweza kuteta nasi hapa kupitia 93.7 Jembe FM, elimika kiteknolojia.
Kwangu mimi huwa nakuwa makini sana. Mara nyingi sana huwa naangalia zile akaunti mbalimbali ambazo zinaomba taarifa zangu muhimu, mfano kama majina yangu kamili, namba yangu ya akaunti ya benki na vitu vingine. Kwa hiyo huwa nakuwa makini na akaunti kama hizo. Na kitu kingine huwa naangalia kabisa, kuna watu mbalimbali huwa wanatuma zile linki mbalimbali. Mfano kama linki inakwambia kwamba ukibonyeza linki utapata kiasi fulani au unaweza ukapata ofa fulani, yeah. Kwa hiyo mara nyingi linki kama hizo zinakuwa zinaweza zikakufanya wewe ukaweza kutoa taarifa zako muhimu ambazo taarifa hizo Watu hao wanaweza wakatumia waweze kudukua na kuweza kupata vitu mbalimbali kutoka kwako na kuweza kusababishia madhara makubwa. Kwa hiyo ni vizuri kwamba mtu unapoona vitu kama hivyo usikurupuke na kubonyeza hizo linki na kutoa taarifa zako.
Kwa upande wangu mimi, mitandao yani ni sehemu ambayo yani sio vizuri sana, yani inategemea ni mtandao gani unatumia kwa huo muda. Sio vizuri sana kuweka yani personal information zako, kama vile kimfano unatumia account ukaweka labda email yako ambayo unatumia labda ku login au kufanyia vitu vyako vingine vya muhimu, yani kama hivyo, yani au ukachukua password ukashare na rafiki yako au ndugu yako, yani pia sio vizuri. Ndugu yako anaweza akajisahau akampa rafiki yake, kwa hiyo ukajikuta yani vitu vyako vya siri au namba zako na information zako za siri ziko kwa mtu mwingine. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo waga sifanyagi.
Kwa upande wangu ni sana sana kwa sababu mpaka mtu udukuliwe mtandaoni, maanake ni zile personal information zako za muhimu zinatakiwa ziwe zimeleak huko mtandaoni, ndio hivyo. Sasa kuna njia nyingi kila mtu anazitumia, ila moja hapo ambayo mi huwa naiangalia sana ni network ipi ambayo na connect. Kwa mfano, kwa sababu watu wanapenda sana mitandao, mtu akiingia Instagram, TikTok, sijui YouTube huko watu wanaenjoy sana. Kwa hiyo ina level fulani hivi ya kama ushawishi, sema addiction fulani hivi. Kwa mtu akikutana labda na wifi network yoyote akiona iko wazi haina password nita connect. Ila ni vizuri sana kuangalia ni wifi ipi ambayo una connect. Kama haina password ni vizuri uachane nayo tu kabisa, unless kama unaifahamu, kwa sababu mtu anaweza akaconnect kwenye ukaconnect kwenye wifi yake, then automatically zile information zake za kwako zote zikaenda kwake. Kwa hiyo tayari anakuwa na password yako kuanzia ya simu mpaka ya account yako ya benki, kila kitu anacho. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kuangalia ni network ipi unaiconnect kwa muda gani, either utumie data zako mwenyewe au wifi ambayo wewe mwenyewe unaijua source yake ni ipi.
Yes, bwana, endelea kuelimika kiteknolojia kupitia 93.7 Jembe FM. Na sasa bwana, kuna vikundi vya jamii ambavyo vinaweza kutoa msaada.
Okay.
Kwa hiyo kwenye jamii usijitenge.
Ndio.
Na wanasema kwenye wengi ndo kuna mengi.
Kuna mengi.
Sasa kujiunga na vikundi vya elimu ya kidigitali na usalama mtandaoni kunaweza kusaidia watu kujifunza na kujilinda dhidi ya uhalifu wa mtandaoni.
Sure.
Mtandao wa usalama mtandaoni Tanzania unatoa mafunzo kuhusu usalama wa mtandaoni. Lakini pia vituo vya ICT vya ndani, kwa mfano Buni Hub, kuna ile Smart Lab, hivi vinafundisha ujuzi wa kidigitali na usalama mtandaoni. Vipo pia vilabu vya usalama mtandaoni vya vyuo vikuu ambavyo hivi vinasaidia wanafunzi na jamii kujilinda mtandaoni. Kwa mfano, mtu anayetaka kujifunza jinsi ya kujilinda ama kulinda akaunti zake za mitandao ya kijamii dhidi ya wadukuzi anaweza kuhudhuria semina za bure katika Buni Hub au Smart Lab. Kwa hiyo ukisikia kama mtaani kwenu kuna hivi vikundi chuoni, basi wewe usisite kujiunga, kwa sababu huko ndiko utavuna maarifa na utakuwa salama zaidi
kabisa. Na vile vile kuna mijadala mbalimbali ambayo inapatikana mitandaoni kuhusiana na usalama wa kidigitali.
Sure.
Kwa hiyo kuwa mtu mdadisi kwa kufuatilia ndugu zetu vile vile wa TCRA ni moja kati ya wadau ambao huwa wanaleta mijadala mbalimbali mitandaoni kuhusu usalama wa kidigitali.
sana
Mfano kama kuna Reddit Cyber Security Reform, I mean Forum. Yes, hawa wana mijadala mbalimbali ya kimataifa kuhusiana na usalama mtandaoni. Vile vile kuna majukwaa ya teknolojia kama Jamii Forum. Ndugu zetu hao huwa wanaleta pia mijadala kuhusu uhalifu wa mitandaoni, mitandao ya hapa ndani, ya hapa nchini vile vile na kadhalika na kadhalika. Huwa wanatoa machapisho mengi sana hata katika kurasa zao. Na vile vile kuna makundi ya Facebook, WhatsApp kuhusu usalama mitandaoni pia inapatikana. Ukishiriki bila shaka utapata mbinu za kujikinga dhidi ya utapeli wa mitandaoni. Yeah.
Bwana, kuna tovuti za kuaminika pia kwa kujifunza zaidi. Hiki tusikisahau.
Zipo ambazo zinaaminika. Yani kuna, unajua tovuti zinakuwepo, lakini zinazoaminika Ndo pa kujifunza zaidi.
Zinazoaminika.
Majarida ya serikali, kwa mfano Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kupitia www.tcra.go.tz kunakuwa na vidokezo vya usalama wa mtandaoni na sheria za uhalifu wa mtandaoni kule unaona. Lakini pia tovuti ya Polisi Tanzania, angalia viungo vya kuripoti uhalifu wa mtandaoni. Kwa hiyo usikae kimya kimya tu. Unajua bwana, huku mtandaoni huku nitajifunzaje? Basi watembelee pia tovuti ya Polisi Tanzania ya TCRA vile vile. Rasilimali za kielimu kuna Google Safety Center. Kwa hiyo na yenyewe ndio unaweza ukaenda huko safety.google unajifunza jinsi ya kukaa salama mtandaoni.
Kule, ndio.
Tovuti pia za uelewa wa uhalifu mtandaoni, kwa mfano stopthinkconnect.org. Hapo kuna kozi za bure kabisa kuhusu kujikinga na utapeli mtandaoni. Kwa mfano mmiliki wa biashara ndogo anaweza kuchukua kozi ya mtandaoni kuhusu usalama wa mtandao ili kulinda miamala yake ya kidigitali. Unaona kwamba ni kitu kikubwa sana kwake. Kwa hiyo mjasiriamali mdogo pia unaweza kuingia huko kwenye stopthinkingconnect.org, kozi zipo za bure kabisa.
Kabisa. Na vile vile kuna mikakati ya kukuza elimu ya kidigitali ndani ya nchi. App kama App and Girl kwa wanawake kwenye teknolojia. Kuna hiyo application App and Girls ambayo itakusaidia, ambayo inawafundisha wasichana kuhusu usalama mtandaoni. Vile vile kuna Tanzania Digital Rights Coalition ambapo hii inaleta usalama na uhuru wa mtandaoni, na vile vile kuna kampeni ya uhamasishaji, kampeni hizo ambazo zinapatikana, kampeni za serikali kuhusu usalama wa mtandaoni ambazo pia vile vile hutoa mafunzo ya bure kabisa kuzuia uhalifu wa mtandaoni. Na hata pia ukitusikiliza sisi 93.7 Jembe FM hapa kupitia Elimika Kiteknolojia, basi ni moja kati ya njia nzuri kabisa madhubuti kwa ajili ya wewe kuwa kimkakati zaidi katika kukuza elimu ya kidigitali ndani ya nchi yako.
Yes, bana, kupitia 0797779735 ndo nambari ya ujumbe mfupi wa maandishi. Tuandikie, tueleze kama unajua jinsi ya kuripoti uhalifu wa mtandaoni, ama sasa hivi umepata elimu, sasa umeshafahamu, basi tuandikie hapo na sisi kwa wakati ambao tuko nao tutakwenda kusoma huo ujumbe wako bila shida yoyote. Lakini elimu unaendelea kuipata hapa.
Ndio.
Ambapo sasa inabidi tuweze kufahamu kuhusiana na upande wa ndugu zetu wa Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania, hasa tukimgusia ambaye ni meneja wa kanda ya Ziwa, Bi Imelda wa TCRA akizungumza kuhusiana na kwanza utapeli, mambo haya ya vitu ambavyo havifai mitandaoni. Haya mambo kwanza ya utapeli na nini, je, yapo haya mambo?
Bado ni tatizo. Kama tumefuatilia, nilimsikia msemaji mkuu wa jeshi la polisi hivi karibuni alitoa taarifa kwa umma kuhusiana na masuala ya utapeli hususan kwenye mitandao, na alieleza vizuri, alitoa ufafanuzi wa maeneo mbalimbali au namna mbalimbali matapeli wanazozitumia kwenye kufanikisha malengo yao, na akatoa mifano kwamba kuna nyakati ambazo unaweza ukaombwa fedha kwa kutumia zile jumbe, japo na yeye alikiri kwamba sasa hivi kuombwa fedha kwa kutumia zile jumbe za tuma hela kwenye namba hii zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini sasa kunaibuka namna nyingine, yani matapeli wanabuni mbinu nyingine. Mathalan sasa hivi kuna jumbe zinazunguka kwamba namba yako ya NIDA itafungiwa. Tafadhali ili uweze kusaidiwa piga simu namba hiyo, unawekewa namba pale. Na wakati mwingine wanatuma jumbe ambazo zinatushirikisha hata na sisi TCRA. Kwa mfano wanasema namba yako si sahihi, tafadhali wasiliana na TCRA kwa namba hiyo. Kwa hiyo kuna namna mbalimbali ambavyo sasa utapeli unabadilika sura kwa namna tofauti tofauti, lakini kwa kiasi kikubwa jeshi la polisi linajitahidi sio tu kudhibiti, lakini pia kuelimisha wananchi, kuona namna gani watu wanaweza wakachukua tahadhari. Na sisi kama mamlaka ya mawasiliano tunaendelea kusisitiza kupitia hii kampeni ya Fursa Sana pia kwamba utakapokuwa huko mtandaoni unafanya vitu vyako usisahau kwamba wako matapeli. Kuna mtu anaweza akakutumia linki, anakuambia hii linki unapata mkopo bila riba.
Bofya kujiunganisha kwenye fursa fulani, au wengine wanatumia majina ya viongozi kwamba kuna kiongozi fulani ametengeneza au ameanzisha utaratibu wa kutoa mikopo labda kwa vijana ili uweze kuunganishwa kwenye hiyo fursa, tafadhali piga simu namba hiyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya jinsi hiyo vinatokea kwenye ulimwengu wa kidijitali. Kwa hiyo tunawakumbusha pia watu kwamba ni muhimu sana kujua. Unajua, ukifahamu kwamba kuna aina hii ya utapeli, kuna aina ile ya utapeli, kuna aina ile ya utapeli, unakuwa tayari una uwezo. Ukikutana na hicho kitu unakumbuka, aha, nilishasikia kwamba kuna matapeli wanatumia mbinu za namna hii. Kwa hiyo ni kweli utapeli bado upo, lakini jitihada kubwa sana zinafanyika, kwanza kutoa elimu kwa wananchi, lakini pia vyombo vyetu hususan jeshi la polisi kufuatilia sasa yale matukio mbalimbali ya utapeli yanayotokea kwenye mitandao.
Sawa, tunashukuru sana kwa maelezo hayo, lakini kuna ile namna ambavyo inatokea mtu unakuta NIDA yako imetumika zaidi ya mara moja, pengine hata usijue kwani nini ambacho kinatokea mpaka watu wanafanya hivyo, afu ndo zinatumika pia kufanya utapeli mtandaoni. Na nafanyaje pia hapo hapo meneja, nafanyaje pia kuweza kufahamu kwamba na namba yangu ya NIDA imetumika kusajili laini hata zaidi ya 10 au hata 5, najuaje?
Nyingine. Okay.
Asante. Ziko namna nyingi, lakini namna maarufu ambayo hao matapeli wanazipata namba za simu ni kupitia wale mawakala vijana ambao wanapita mitaani kusajilisha laini. Ni huduma nzuri na inalenga kuwarahisishia watu upatikanaji wa laini za simu, lakini wako baadhi ya vijana sio waaminifu. Wanatumia fursa, wakikutana na mtu ambaye si mwelewa, wanatumia hiyo fursa kutengeneza mazingira ya wao kujipatia laini za ziada. Kwa hiyo kwa mfano ulikuwa una shida ya kusajili laini ya mtandao fulani, laini moja, yule kijana atakutengenezea mazingira ambayo wewe pasipo kujua umesajili laini nyingine labda mbili au tatu. Na mara nyingi lugha ambazo wanazitumia ni kwamba labda mtandao umesumbua, weka tena, rudia tena kuweka alama ya kidole, naona ile ya kwanza haikusoma. Utakapokuwa unarudia kuweka vidole kwa mara ya pili, kumbe yeye tayari alikuwa na laini yake anayotaka wewe umsaidie kuisajili. Ataisajili kwa kitambulisho chako, lakini anabaki nayo yeye. Sasa kuna mazingira ambayo uelewa wa mtu ni mdogo, anaweza akarudia kile kitendo cha kuweka vidole hata mara tatu, kwa sababu kwa utaratibu wa kanuni ya usajili wa laini za simu ya sasa hivi, mtu mmoja kwenye mtandao mmoja anaweza akasajili laini mpaka 5 mwisho. Sasa fikiria kama wewe amekusajilisha laini 4, akakupa ile ya kwako moja, lakini tatu akabaki nazo. Akakutana na mtu mwingine sehemu nyingine, akamsajilisha laini nyingine tatu, akampa moja, akabaki na mbili. Kwa hiyo kwa kutwa moja anaweza akajikuta amesajilisha watu laini hata 10, 15. Sasa zile ndizo anaenda kuuza kwa watu. Wakati mwingine ni watu wanafahamiana, lakini wakati mwingine anakutana na mtu tu anasema bwana, mimi nahitaji line ya simu lakini sina kitambulisho. Anasema hiyo mbona ni rahisi, mimi ninayo hii hapa buku 5. Kwa hiyo anamuuzia, lakini yule umemuuzia ile line, una uhakika anaenda kuitumia kwa matumizi yapi? Na watu wengi wanaofanya hizi shughuli za kitapeli hawawezi kutumia line ambazo zimesajiliwa kwa vitambulisho vyao, kwa sababu wanajua mwisho wa siku utapeli unafuatiliwa. Akifuatiliwa atakuja kukamatwa yeye. Kwa hiyo anatengeneza mazingira yoyote yale apate line ambayo si ya kwake. Atakapokuwa anaitumia kwenye mtandao, kama polisi wakianza kuchunguza, na kuna wakati ambapo jeshi la polisi limewatia hatiani, unakuta ni mbibi yuko zake huku kijijini, ni mzee, wala hawezi kwa namna yoyote ile kuhusika na masuala ya kutapeli watu. Lakini ilikuwaje laini yake ikahusika? Ni kwa sababu ya hayo mazingira ambayo nimeyaeleza. Kwa hiyo ujumbe naotaka kupeleka hapa, uwe makini sana wakati wa kusajili laini. Endapo unasajili laini mpya, unaongeza laini nyingine, ni vizuri ukajihakikishia. Na sisi Mamlaka ya Mawasiliano, baada ya kujua kwamba kuna hiyo changamoto ya watu kusajilishwa laini pasipo wao kujua, tukaweka pia utaratibu mwingine ambao wewe mwenyewe unao uwezo wa kuhakiki laini ulizonazo kwenye mitandao ya simu. Nina laini ngapi? Kwa sababu unaweza ukakaa unajua nina laini mbili, kumbe kuna wakati ambapo ulitengenezewa mazingira ukajikuta umesajili laini nyingine za ziada ambazo wewe huzijui.